Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina binicmati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidi lanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, wa ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, leo bado tupo katika vipindi vyetu vile vile ambavyo vinahusiana na mambo ya ndoa. Maudhui yetu ya leo inasema zaujatuka la tuqaddaru bimali. Zaujatuka la tuqaddaru bimali, mkeo huwezi ukamkadiria ukampa tathmini kwamba thamani yake ni hii, ukamkadiria kwa kiwango fulani cha mali kwamba huyu jinsi alivyo thamani yake labda inaweza kuwa nikilipa kiasi fulani basi itakuwa nishamnunua na kila kitu basi. Lakini la tuqaddaru bimali, jinsi mke wako anavyokufanyia mambo mengi, mambo mazuri, anavyokusaidia nyumbani kwako, wallahi la tuqaddaru bimali, hata utoe malayini, hata utoe nini, ni mambo mengi ambayo anakufanyia mke wako. Kam tusaiduk, mara ngapi anakusaidia? Ni mara nyingi mno. Mke wako anakupikia chakula, anakupikia, anakukarangizia. Maana kuna kukarangiza, kuna kupika. Unaenda kazini, unarudi nyumbani, unakuta chakula tayari. Kama ingekuwa chakula bado, ungepata shida tena ya kuingia jikoni uoshe vyombo. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kumthamini sana. Yaani lengo langu hasa na madhumuni yangu ya kuleta maudhui hii ni kwamba mthamini mke wako. Mke lazima umthamini, usiache kumthamini mke wako. Kwa sababu gani? Mke akupikia wewe, akushughulikia. Labda mke ambaye hana mafunzo, hakufunzwa kwamba mume ni nani na anatakiwa afanyiwe nini. Kwa hiyo mke anakupikia chakula kizuri, unakula wewe mpaka unasema niongeze, Anakuongeza. Lakini hapo hapo cha kushangaza, hatuna shukurani. Shukurani hatuna. Wake wanavyotupikia, lakini shukurani hatuna. Alafu vile vile mke wako anakufulia nguo zako. Mke anakufulia nguo zako, haina haja ya kupeleka kwa nani, kwa dobi wala nani. Na mke wa kikweli kweli hasa ni yule ambaye hataki nguo za mumewe ziende kwa dobi, ni yule ambaye nguo za mumewe azifua yeye mwenyewe. Kama kuna ikhtilafu yoyote, kuna tatizo lolote kwenye nguo, basi yeye aibu ile aiona yeye. Lakini kuna wanawake, na hapa napiga na wanawake kidogo, kuna wanawake nao ambao hawataki kufua nguo za waume zao, kama wakifua ile mikono itakatika. Yeye atakaongezewa wafanyakazi tu, amekaa tu kazi yake ni kula chips, akishika ishika na vidole viwili hivi, mkono wake hautaki ufanye jambo lolote, yeye atakakula tu na hayo mambo mengine. Mfulie mumeo, kuna thawabu nyingi unapomfulia mume wako. Fatima radhiyallahu anha alikuwa akifanya kazi za nyumbani yeye mwenyewe. Nimeingia upande wa kina mama kidogo kwa sababu limekuja ni jumla mutaridha. Mpaka siku akaambiwa na mumewe ende akamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni babake ampatie kijakazi, na alikwenda hakupata kijakazi. Mtume alikuja kwa nyumbani akaambiwa, haya nitakayowaambia ni bora zaidi kuliko kijakazi, mtumwa, yani nani, mfanyakazi. Yapi? Aliambiwa kabla ya kulala, mkitaka kulala someni maneno yafuatayo. Semeni hivi: subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Ni bora zaidi kuliko mfanyakazi. Kwa Kwa hiyo Fatima aliendelea kufanya kazi kumsaidia mume wake na kumhudumia mume wake. Lakini wake wa leo kutwa atakavyo, yeye amekaa tu ndio raha yake. Hapana, unakosa mengi. Kwa hiyo mwanamke anamsaidia mumewe kama hivyo, kumfulia nguo, anafua nguo. Na jingine nalo tarbiyatul aulad, watoto wanatulelea watoto. Mtoto yule tokea ni mdogo, au tabu anayoipata mama tokea kwenye tumbo huko mpaka mtoto amezaliwa, mama anavyopata shida ya kumlea mtoto muda mrefu, mama ndio yuko pamoja na mtoto muda mrefu. Alafu angalia la kushangaza, jambo la kushangaza ni kwamba yule mtoto anayezaliwa, kama mama anaitwa Khairia, mtoto haitwi Hasan bin Khairia, ataitwa Hasan bin Khalid. Lakini angalia mama anavyoshika mtoto, vinyesi vyote vinamwangukia yeye na wala hamtupi mtoto namna hii. Lakini angalia baba akipewa mtoto, basi yule mtoto akitoa labda mkojo kidogo tu, basi tayari chukua mtoto wako, chukua mtoto wako. Yaani yeye si mtoto wake tena, yani hataki kutiwa ile najisi. Lakini anayestahiki kutiwa najisi ni nani? Ni mama. Angalia maajabu haya. Lakini mama yote anayavumilia, anakulelea watoto wako. Mtoto anaumwa saa nyingine usiku, baba anakoroma, mama tasharu, anakesha mama, atamwimbia mtoto nyimbo hizi na zile, marijani marijani yangu senguse, nalea mwanangu nalea kikoro jongwe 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 sururu ya dada ya dada ya. Yani baba akoroma, mama ni usiku kucha tashar, anakesha. Baadaye mpaka labda mama kazidiwa kweli kweli, tena amwamsha baba kwa adabu, angalau amsaidie. Na baba hata hamsaidii mwenzake mpaka ajifanya kama hamnazo, mpaka aguswe namna hiyo. Lakini mtu kama huyu pia, mtu wema wote huo unaofanywa na ni wala hana habari kabisa baba. Ndio anapoleta tabia mbaya, anapomfanyia mambo ya ajabu, anapokuja saa 7 za usiku, anapomfanyia mambo ya kero ya kero. Lakini watoto wa watu wanavumilia. Jamani, waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema ili tupate utamu wa ndoa. Tukae nao hawa kwa wema, tutapata mengi kutoka kwao kina dada au kina mama. Kwa hiyo mke wako bwana, thamani yake ni kubwa. Huwezi ukapiga thamani yoyote, bei yoyote ile, sijui ukasema huyu mimi nikimpa kiasi fulani basi mambo yote anayofanya basi hakuna wasiwasi tena, haina haja tena mimi kujisumbua. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo wanawake hawa hawa ndio ambao wanatuuguza tunapoumwa. Wanawake hawa hawa ndio ambao wanatuuguza tunapoumwa. Na mtu mpaka ule ugonjwa ukajiona unataka hafifu, mkeo akiwa pambizoni mwako. Mambo mangapi wanayafanya, mambo ambayo mama kwa wakati huu hawezi kuyafanya, wala mdogo wako wala nani. Ni mwanamke kama la samaha Allah, Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa aina hiyo, kwamba kila kitu ni hapo hapo. Mke ndio anayefanya mambo yote, mke ndio anafanya mambo yote. Lakini wanaume tulivyokuwa na maajabu, ndio hao hao tunawafanyia mambo ya ajabu. Mtu akampiga mke vichwa, akampiga mateke, akamtukana. Na hakuna mambo ambayo mwanamke yanamuudhi na hayasahau katika maisha yake. Hata akikwambia nimekusamehe, ni ile kwamba nimekusamehe lakini sitosahau, liko hapa rohoni kwake, kumpiga na kumtukana. Mwanamke unapomtukana, mwanamke unapompiga, haya mambo hayatoki katika moyo wake. Hata akikwambia nimekusamehe, ni mambo ambayo ni vigumu sana kutoka. Tuwe na tahadhari sana na mambo hayo. Kwa hiyo wanawake wanatuuguza tunapoumwa. Alafu pia tusiwafanyie mambo mabaya tukiwapiga. Wewe ni mwanadamu, aweza akaja akalipiza huyu. Weza ukaja na wewe ukaumwa, uko na wewe, uko na yeye tu hospitali, hakuna mtu mwingine, ndo walala naye, na hapo ndo hujiwezi. Lakini kina mama, naomba msitufanyie hivyo jamani. Tulipokosea tusameheni, msije mkatufanyia hivyo. Atwakosea, ni binadamu sisi. Wewe wampiga mke usiku, wampiga mtoto labda umemuumiza, alafu usiku huo uenda lala kitandani, Umepandisha kitumbo wa koroma na kitumbo kimepanda, akija akikumwagia maji ya moto, akija akikumwagia uji. Yani watu wanajisahau kabisa. Tukae nao vizuri. Lakini kina mama jamani, chonde chonde, msitufanyie hivyo jamani. Nasema kwa niaba ya wanaume wenzangu, msitufanyie hivyo, tuoneni huruma. Tuoneni huruma. Kwa hiyo mwanamke bwana, thamani yake ni kubwa kwako, anakufanyia mambo mengi. Kwa hiyo sisi mahala tunapodekea ni kwa wake zetu. Wenda ukajibwaga tu pale, kama umejibwaga kwenye godoro, habu umemlalia mtoto watu, hebu ni nani mba, ni kune mba, jitu la kuna mba na kitana mpaka la koroma la lala kabisa. Lakini shukurani na sisi hatuna kwa wake zetu. Madha turidu ya Sheikh, mambo tunayofanyiwa na wake zetu, tunataka nini? Mambo wanayotufanyia wake zetu, vyakula wanavyotupikia jamani, twala mpaka twajiramba. Lakini mtu ananyanyuka anakung'uta saruni ile paka paka paka, huyo anaondoka hata kumwambia mke wangu ahsante, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu akupe nguvu nipikie chakula zaidi. Hata kumwombea dua hatuombi. Ndio shukurani zetu hizo. Kwa hiyo jamani, shukurani zetu sana zinazoonekana sisi kwa wake zetu ni nini? Ni kulaumu sana. Baada ya kumshukuru mke kwa mambo aliyokufanyia, labda kakosea siku moja kidogo tu, ameongeza chumvi kidogo tu katika chakula, angalia nani mvua ya maneno mabaya yatakayotoka hapo. We nini bwana? Wewe kwenu wewe ulikuwa ukae jikoni bwana, ukufunzwa vizuri wewe, kwa nini mkate umeungua? Na siku zote mwanamke huyu huyu ndiye anayepika mkate mtu akala mpaka akajing'ata kidole. Lakini siku moja mwanaume wa namna hii ana tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Dada yangu ambaye una mume wa hivi, mimi nakwambia fanya subira, huu ni mtihani. Usimkimbie, utampeleka wapi? Yaduka minka walau kanat shallaa, anfuka minka walau kana aladhan. Pua yako ni yako, hata kama ina makamasi utaikata. Mkono wako ni wako, hata kama umeparalyze utafanyaje? Utaukata. Kaa naye hivyo hivyo, fanya subira. Kwa hiyo shukurani zetu kwa yote haya tunaofanyiwa na wake zetu, wengi wetu ni kufanyaje? Kathratul laum, ni kulaumu sana. An-naqdu fi ta'am, kutia hila katika chakula. An-naqdu fi ta'am, kutia hila katika chakula. Siku zote chakula kizuri, lakini kazi yetu si kutia hila. Amekosea siku moja tu. Hii ni tabia mbaya, tusiifanye. Hebu tupate mapumziko mafupi inshallah, alafu tuendelee na kipindi chetu.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.